Yangu kipenzi, niko hapa sasa, ninaona ni wakati muafaka wa mimi kukuachia wosia kwako wewe, kwa vile unaolewa sasa na unakwenda kuwa na familia yako. Wosia wangu ni huu: mwanangu, unakwenda kuolewa na mwanaume au mume, na wala huolewi na marafiki. Hakikisha haushindi kwa marafiki sasa kama ilivyokuwa kabla ya kuolewa kwako. Umesikia mwanangu? Heshimu ndoa yako. Pia mwanangu, siri zako na mumeo ni marufuku kuzitoa nje. Usifikiri kila unayemweleza siri zako na mumeo atakuwa anazifurahia, wengine wanakucheka. Jifunze kutunza siri zako na mume wako. Mwanangu, wewe ni mlinzi wa mumeo, mlinde kwa maombi kila wakati. Usifikiri maombi yameisha ulipoingia kwenye ndoa. Hapana, ukizubaa tu yule mwizi atakuja. Hiyo ni Yohana sura ya 10 mstari wa 10 kwa wale wanaoamini Biblia. Lakini pia mimi na mama yako tumezeeka na muda wetu umetutupa mkono, ila furaha yetu inaenda kutimia kwa kukulea ukakuwa katika maadili na ndoa yetu. Sasa na wewe unaenda kupata yako. Tumetimiza ndoto zetu ya kukuona ukiwa mama ambaye atayaenzi yote mema na kuwa na ndoa itakayodumu kama ilivyodumu ndoa yetu, ikitawaliwa na furaha na upendo. Linda sana ndoa yako mwanangu. Mwanangu, ulipokuwa mdogo shuleni na nyumbani tulikusifu sana kuwa umechangamka na wajua kuongea kwelikweli, tena umerithi kutoka kwa bibi yako. Ila mwanangu, mdomo ule umezibwa rasmi leo. Ya kupasa kuwa na maneno machache au kimya kabisa, maana katika ndoa uongeaji sana ni kero kubwa. Cha msingi msikilize mumeo. Mwanangu, leo unaolewa na mmeo mtakayeishi pamoja milele, sio mwanasiasa au mshindani wa debate shuleni. Tafadhali epuka argument au mabishano yasiyo na msingi, ili kujenga familia yenye furaha muda wote. Mabishano ni sumu katika ndoa. Mwanangu, unaolewa, kule unakokwenda kuishi, tambua sio kituo cha redio au television, bali ni nyumbani kwako wewe na familia yako. Hivyo ni marufuku kupokea au kusambaza habari za ndani na nje. Epuka umbea na uchafu katika ndoa. Mwanangu, siku ulipojisikia kuumwa au shida yoyote, mtu wa kwanza kumshirikisha basi alikuwa ni mama yako, kisha baadaye mimi. Hakika ulifanya vyema kabisa. Ila sasa mwanangu, kuanzia leo, kuanzia sasa, ikitokea jambo lolote, mtu wa kwanza kumshirikisha awe mme wako. Muamini mmeo. Mwanangu, tumekufunza yote, ila hatujakufunza mafunzo ya kivita na uasi. Tafadhali tambua kule unakokwenda kuishi, mmeo ana wazazi na ndugu zake. Waheshimu kama ulivyokuwa unatuheshimu. Dumisha upendo, tambua wao sasa ni familia yako mpya. Epuka kuwa mchochezi na chanzo cha migogoro na chuki katika ndoa isije kukushinda. Ndoa yako hiyo isije kukushinda. Mwanangu, siku zote amini chochote apatacho mtu ni majaliwa ya Mungu. Usitamani maisha ya wengine. Mvumilie mmeo kwa chochote alicho nacho.
au apatacho. Ridhika naye, mkumbatie, mtie moyo, muombee. Hakika mtafanikiwa ardhini na mbinguni, maana Mungu hujibu maombi yao wamtafutao kwa bidii, wakizishika amri zake na kujituma katika kufanya kazi. Epuka tamaa na utajiri na mali nyingi. Mwanangu, haya ndiyo niliyokuwa nikitamani kukueleza na sasa nimetimiza. Ninaomba uyaweke moyoni mwako na akilini mwako, yaishi ndani yako siku zote utakazokuwa ukiishi katika ndoa yako, ili ndoa yako iwe njema na ya amani. Asante mwanangu.
Hili ni fundisho tunalolipata hasa kwa wale walio katika ndoa au wale ambao wanatarajia kuingia katika ndoa, ili kwamba ndoa zao ziendelee kuimarika na kuwa njema, ziweze kujengeka na kuwa salama na zenye furaha na matumaini. Basi hivi ndivyo Mungu alivyotarajia iwe kwa wote wanaokuwa katika ndoa. Ndoa wala sio kitchen party au send off, bali ni mfumo mpya wa maisha unaohitaji wawili kutoka familia tofauti kuunda familia moja itakayounganisha na kuyaenzi yale yote mema ya pande zote mbili na kuwa bora zaidi, itakayodumu kwa mafanikio na amani pia na furaha tele. Asante kwa kuwa nasi mpaka mwisho. Kwa heri.